Na tunaanza kwanza na muktasari wa habari za ulimwengu unaosomwa na Sarafina Robi. Karibu Sarafina.
Naam, asante sana. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer amezindua mpango wa hatua nne wa amani nchini Ukraine, akisema Ulaya itafanya kazi kubwa ili inahitaji kuungwa mkono na Marekani. Waziri Mkuu wa Uingereza alikuwa akizungumza baada ya mkutano mjini London ambapo viongozi wa Ulaya walikubaliana kuongeza msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesisitiza shukrani za Ukraine kwa msaada wa Marekani huku akijaribu kunusuru uhusiano na Donald Trump baada ya mzozo wa siku ya Ijumaa. Ametoa kauli hiyo katika hotuba yake ya video ya usiku.
Звісно, ми усвідомлюємо важливість Америки.
Bila shaka tunaelewa umuhimu wa Marekani na tunashukuru kwa msaada wote ambao tumepokea kutoka Marekani.
Ми вдячні за всю підтримку, яку ми отримали від Сполучених Штатів Америки. Такого дня, що ми не відчували цієї вдячності, бо це вдячність за збереження нашої незалежності, наша стійкість в Україні, вона базується на тому, що роблять заради нас і заради власної безпеки наші партнери саме.
Hakuna hata siku moja ambayo hatujashukuru, kwa sababu hii ni shukurani kwa ajili ya kuhifadhi uhuru wetu. Ujasiri wetu katika Ukraine umejengwa juu ya kile ambacho washirika wetu wanatufanyia na kwa mujibu wa usalama wao wenyewe.
Mkuu wa masuala ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa amesema hatua ya Israel kuzuia misaada ya kibinadamu kwenda Gaza inakiuka sheria za kimataifa. Tom Fletcher ametoa wito wa makubaliano ya usitishaji mapigano kwa wiki 6 kati ya Israel na Hamas kuendelea huku misaada ikiingia Gaza na mateka kurejeshwa. Kiongozi maarufu wa genge la wahalifu nchini Haiti ametumia mitandao ya kijamii kutupilia mbali uvumi kwamba aliuawa katika operesheni kubwa ya polisi siku ya Ijumaa ya Jumamosi. Florian Kaijage na taarifa zaidi.
Jimmy Cherizier ambaye ni kiongozi wa muungano wa Viv Ansanm alitoa video saa chache baada ya vikosi vya usalama vya Haiti kuripoti kutumia ndege zisizo na rubani za kijeshi zilizobeba vifaa vyenye kulipuka kushambulia eneo la vibanda lililo katika mji mkuu Port-au-Prince. Mamlaka zinasema watu walio katika magenge kadhaa waliuawa katika operesheni hiyo. Bwana Cherizier anayejulikana pia kama Barbecue amekanusha kutokea kwa shambulio kubwa. Katika mtandao wa X, waziri mkuu wa Haiti Alix Didier Fils-Aimé alisifia shambulio hilo. Mji mkuu wa Haiti umekuwa eneo la vita vya magenge ya uhalifu kwa miaka mingi.
Na mkuu wa majeshi ya Uganda amekwenda Rwanda kwa ajili ya mazungumzo na rais wa nchi hiyo Paul Kagame, huku hatua ya waasi wa M23 mashariki mwa Kongo ikizua hofu ya kuzuka kwa mzozo mkubwa. Jenerali Muhoozi Kainerugaba ambaye ni mtoto wa Rais Yoweri Museveni wa Uganda amesema nchi hizo mbili zinakusudia kutia saini mkataba wa ulinzi. Wapiganaji wa kundi la M23 wanaungwa mkono na Rwanda wametwaa maeneo kadhaa mashariki mwa DRC ikiwemo miji ya Goma na Bukavu katika wiki za hivi karibuni, japo Rwanda inakanusha kuhusika. Wanajeshi wa Uganda wameteka miji kadhaa kaskazini mwa Kongo. Hii ni BBC.
Na muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Sarafina Robi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Ukiwa nchini Tanzania unatupata pia kupitia Radio One Stereo ya jijini Dar es Salaam, Radio Free Africa ya Mwanza na Radio Kwizera ya Ngara, Kagera. Nchini Kenya pia unaweza kutusikiliza kupitia Mwanedu FM, Nyota FM pamoja na Gulf Radio. Uganda tunasikika pia kupitia Radio Lira na Voice of Karamoja. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tunapatikana pia kupitia Radio Muungano Beni. Na leo hii uko nami Halima Nyanza. Na kama ulivyosikia katika muktasari wa habari, waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer amezindua hatua nne za mpango wa amani wa taifa la Ukraine, akielezea kuwa Ulaya itafanya kazi kubwa katika mpango huo, japokuwa inahitaji uungwaji mkono wa Marekani. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Waziri mkuu huyo wa Uingereza Keir Starmer ameyasema hayo mara tu baada ya mkutano wa mjini London ambapo viongozi wa Ulaya wamekubaliana kuongeza msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameelezea shukrani zake dhidi ya msaada wa Marekani huku akionekana kujaribu kulinda uhusiano wake na Donald Trump ambaye walipishana kimtazamo na kuzozana siku ya Ijumaa. Zelensky ametoa maoni hayo kwa njia ya video katika hotuba yake ya usiku.
Звісно, ми усвідомлюємо важливість Америки.
Bila shaka tunaelewa umuhimu wa Marekani na tunashukuru kwa msaada wote ambao tumepokea kutoka Marekani.
Ми вдячні за всю підтримку, яку ми отримали від Сполучених Штатів Америки.
Hakuna Hata siku moja ambayo hatujashukuru, kwa sababu hii ni shukurani kwa ajili ya kuhifadhi uhuru wetu.
Дня, що ми не відчували цієї вдячності, бо це вдячність за збереження нашої незалежності, наша стійкість в Україні, вона базується на тому, що роблять заради нас і заради власної безпеки наші партнери саме.
Ujasiri wetu katika Ukraine umejengwa juu ya kile ambacho washirika wetu wanatufanyia na kwa mujibu wa usalama wao wenyewe.
Hata hivyo, Rais Zelensky ameongeza kuwa bado yupo tayari kutia saini mkataba wa madini kati ya Marekani na Ukraine baada ya kuondoka ikulu ya White House bila makubaliano siku ya Ijumaa. Starmer ametangaza pia nyongeza ya dola bilioni 2 zinazotolewa na Uingereza kwa ajili ya ununuzi wa makombora 5,000 ya masafa marefu.
Na msikilizaji, taarifa hii ya Leonard Mubali utasikia zaidi baadaye katika gumzo letu. Mapigano yaliyosababishwa na kundi la wapiganaji wa M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaliyozuka tangu Januari sio tu yameacha janga kubwa la kibinadamu, lakini pia yameathiri vibaya mipango ya matibabu na chanjo kwa wale walio katika hatari kubwa ya kuambukizwa virusi vya Mpox katika eneo hilo. Hospitali zimekuwa zikikabiliwa na uhaba mkubwa wa vifaa, hivyo kusababisha kazi ya kuwafuatilia wagonjwa na kuzuia maambukizo mapya kuwa changamoto. Taarifa zaidi na Liz Masinga.
Hiki ni kituo cha afya cha Mugunga kinachoshughulika na Mpox katika mji wa Goma. Kinasimamiwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF.
Siku na mwenye kusogelea uyasikia hata.
Wakati mji huu ulipoangukia mikononi mwa waasi wa M23, madaktari wanasema wagonjwa wengi waliambukizwa Mpox walikimbia kutoka karantini kuhofia machafuko.
Les conséquences de la guerre, les grands défis.
Dr. Umari Rwafi ni mtaalamu wa afya wa UNICEF.
Après les conséquences de la le grand défi, vraiment, c'est d'avoir d'abord accès aux malades, parce que tous les malades qu'on avait fui pour aller dans la et aller chercher les malades, continuer à porter le message pour qu'ils viennent se faire traiter, continuer à porter le message pour qu'ils viennent se faire traiter.
Kutokana na mgogoro unaoendelea, changamoto kubwa imekuwa ni upatikanaji wa wagonjwa, kwa sababu wagonjwa wote tuliokuwa nao walikimbia na kuingia mitaani. Tunahitaji kuwatafuta wagonjwa, kuendelea na kampeni yetu ya uhamasishaji ili waje watibiwe.
Lakini hata hivyo ni vigumu, kwani zaidi ya vituo 30 vya afya ndani na nje ya mji huo viliporwa na kuharibiwa. Kupata vifaa tiba vipya si rahisi tena. Eneo hili limezungukwa na idadi kubwa ya wagonjwa wanaohitaji huduma na walioko majumbani na katika kambi kwa wale ambao wamekimbia makazi yao.
Hii trêve ya pili nilianza ona kwanza sa vile kidole moja ndio ilianziaka Nilianza ona kwanza sa vile kidole moja ndio ilianziaka kianzia mulukucha, mimi nikiwazia seni mududu.
Sadiki Bichichi Aristide amekuja hapa kwa ajili ya kutaka msaada.
Après kufika hapa banatupima sie wote tumekutanana ni mpox ndio tuko naye.
Kutokana na kukosa kinga mwili thabiti, watoto wanahofiwa kuathirika zaidi na Mpox. Daktari Samuel Muhindo ndiye msimamizi wa kituo hiki cha wagonjwa wa Mpox.
Après la guerre, une flambée
Baada ya mashambulizi tulipata wagonjwa wengi zaidi, hasa kwa watoto.
pour les enfants.
Hivi sasa tunapokea watoto kuanzia umri wa miaka 0 hadi miaka 5.
Nous avons eu actuellement nous recevons de 0 à 5 ans, grand nombre,
Idadi ni kubwa, na watoto kutoka umri wa miaka 6 hadi 17 idadi yao ni kubwa, ambao tayari wana maambukizi ya virusi vya Mpox.
les enfants de 6 en grand nombre qui sont positifs de Mpox.
Tuna visa vingi, idadi ni kubwa na iko juu mno.
Nous avons un développement.
Kituo chetu kina uwezo kuchukua vitanda 40 tu.
Vous allez voir comment
Hata hivyo, kuna zaidi ya wagonjwa 86.
a une capacité de 40.
Sasa wakati mwingine tunaweka wagonjwa 4 hadi 5 kwenye kitanda kimoja.
Nous avons 6 cas confirmés. Maintenant, il y a des fois qu'on met les malades 4 à 5 par lit.
Shirika la Afya Duniani WHO linasema kuwa Mpox bado ni dharura ya afya ya kimataifa. Mpaka sasa nchi 22 za Afrika zimeshaathirika, lakini kuna hofu kwamba wakati mzozo wa mashariki mwa DRC ukiendelea, mamlaka za afya hapa zitapambana kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huu unaodhoofisha.
Ni Liz Masinga. Serikali ya Rwanda imetangaza kukabidhiwa wapiganaji 14 wa kundi la waasi wa FDLR. Wapiganaji hao walikamatwa katika nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 ambao waliteka mji muhimu wa Goma na Bukavu iliyo mashariki mwa nchi hiyo. Hata hivyo, serikali ya DRC imekanusha taarifa hiyo ikisema ni upotoshaji wa Rwanda. Kutoka Kigali, Yves Bucyana ameandaa taarifa hii.
Brigedia Jenerali Jean Baptiste Gakwerere yuko kwenye orodha ya wapiganaji 14 wa FDLR ambao kundi la waasi la M23 lilikabidhi kwa jeshi la Rwanda mnamo siku ya Jumamosi. Waasi wa M23 wamekuwa wakiteka maeneo kadhaa ya mashariki mwa Kongo, hususan miji mikubwa Goma na Bukavu. Serikali ya Kongo inakanusha taarifa hizi ikisema ni upotoshaji wa Rwanda ili kuhalalisha uvamizi wake katika Sehemu ya nchi hiyo. Taarifa iliyotolewa Jumamosi na jeshi la Rwanda inaonyesha orodha ya watu 14 na picha za video za wapiganaji wa kundi la FDLR ambao M23 ilikabidhi kwa serikali kwenye mpaka wa Grande Barrière wilayani Rubavu, huku Brigedia Jenerali Jean Baptiste Gakwerere akionekana kama kinara wa orodha hiyo. Vyombo vya habari vya hapa Rwanda vinasema kuwa afisa huyo mkuu wa kijeshi alihusika katika mauaji dhidi ya Watutsi karibu na mji wa Butare nchini Rwanda wakati wa mauaji ya kimbari ya mwaka 94. Katika taarifa hii, jeshi la Rwanda linasema kuwa taarifa za awali zinaonyesha kuwa waliokamatwa walikuwa wakifanya kazi kwa muda mrefu na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jeshi la Rwanda pia linasema kuwa baadhi ya wapiganaji wa FDLR wanasemekana kuhamia Walikale, Lubero na Mwenga, huku wengine wakiwa bado wamejificha katika maeneo yanayodhibitiwa na M23. Jeshi la Kongo FARDC linasema hii ni njama iliyopangwa kudhoofisha vikosi vya nchi hiyo na vya SADC. Rwanda imekabiliwa na ukosoaji wa kimataifa na vitisho vya kukatwa misaada kwa kuwaunga mkono waasi wa M23, madai ambayo Rwanda imekuwa ikikanusha ikisema kwamba ushiriki wa kijeshi unahusiana na masuala ya usalama, hasa kulinda mipaka yake.
Naam, Yves Bucyana akitupa nafasi sasa ya kumkaribisha Shadrack Mwansaso na michezo. Karibu.
Naam, asante sana Halima Nyanza. Ni kwamba klabu ya ligi kuu ya soka ya England ya Newcastle United imesema ipo tayari kuweza kukata rufaa dhidi ya kadi nyekundu ambayo imetolewa kwa mchezaji wao Anthony Gordon kuelekea katika mchezo wao wa fainali ya kombe la Carabao dhidi ya Liverpool hapo Machi 16 mwaka huu. Mshambuliaji huyo alipewa kadi hiyo kwa kosa la kumchezea madhambi mlinzi wa Brighton Jean Paul Van Hecke katika mechi yao ambayo imepigwa jana Jumapili, wakipata ushindi wa bao 2-1 ya mechi ya raundi ya tano kombe la FA na Brighton kuweza kutinga katika hatua ya robo fainali. Vigogo Manchester United pia wameondoshwa kwenye michuano ya kombe la FA kwa changamoto ya mikwaju ya penalti 4-3. Hii ni baada ya sare kufunga na bao kwa 1-1 ndani ya dakika 120 dhidi ya Fulham ambao wametinga fainali ama robo fainali na kuzidi kumweka katika mazingira magumu kocha wa United Ruben Amorim, ambapo pia mchezaji wa zamani wa klabu hiyo Wayne Rooney amemkosoa kocha huyo kwamba amekuwa na matokeo mabaya tangu aweze kujiunga na timu hiyo. Leo Jumatatu kuna mchezo mmoja pekee katika michuano hii ambapo Nottingham Forest watakuwa wakimenyana dhidi ya Ipswich Town. Kwingineko kwenye ligi kuu ya soka ya Hispania mara ligi, timu ya Barcelona umerejea kileleni mwa ligi baada ya kuweza kupata ushindi wa bao 4-0 dhidi ya Real Sociedad, huku Mallorca akitoka sare 1-1 na Alaves. Hivyo kikosi cha kocha Hansi Flick kimefanikiwa kuweza kupata alama moja. Sociedad iliyo katika nafasi ya 9 itamenyana sasa na Manchester United katika hatua ya 16 bora ya ligi ya Europa Alhamisi wiki hii ikiwa ni Machi 16. Kesho Jumanne, katika hatua ya 16 bora ya ligi ya mabingwa Ulaya, klabu Brugge wao watawakaribisha Aston Villa, huku Borussia Dortmund ikicheza dhidi ya Lille ya Ufaransa, huku PSV Eindhoven wakiwa ni wenyeji wa Arsenal na Real Madrid wao watakuwa wakimenyana dhidi ya Atletico Madrid. Na kwa kuhitimisha tu ni kwamba katika masumbu ya mandondi, bondia wa Uingereza Anthony Joshua amepanda katika nafasi mbili katika viwango vya ubora vya hivi karibuni katika uzani wa juu. Mwanamasumbwi huyo mpaka sasa hajaweza kupanda ulingoni tangu apoteze pambano lake dhidi ya Daniel Dubois katika pambano ambalo lilifanyika kwenye uwanja wa Wembley mwezi Septemba mwaka jana 2024, na amepanda kutoka nambari 7 hadi 5 katika 10 bora ya uzito wa juu baada ya mabondia Zhilei Zhang pamoja na Martin Bakole kuweza kupoteza mapigano yao wikendi iliyopita. Nahitimisha dondoo za kimichezo asubuhi ya leo.
Naam, shukran sana Shadrack Mwansasu.
Shukrani sana Halima Nyanza.
Athiri vibaya mipango ya matibabu na chanjo. Na uchunguzi wa BBC wabaini kwamba mtandao wa TikTok umekuwa ukipata faida nchini Kenya kutokana na matangazo ya moja kwa moja mtandaoni yenye maudhui ya ngono kwa watoto. Hii ni BBC. Na Msikilizaji, imetimia saa 12 na dakika 16 kwa saa za Afrika Mashariki na saa 11 na dakika 16 katika baadhi ya maeneo ya Afrika ya Kati. Nchini Kenya, TikTok imekuwa ikipata faida kutokana na matangazo ya moja kwa moja yenye kuuza maudhui ya ngono kwa kuhusisha vijana wadogo wenye umri wa miaka 15. BBC imebaini baadhi ya video zinazorushwa moja kwa moja ambazo mabinti wadogo wanaonekana kujiuza mitandaoni, huku TikTok ikipata zaidi ya asilimia 70 ya zawadi wanazotumiwa katika mitandao hiyo. Wasimamizi wa makampuni ambazo zinasimamia TikTok wanasema jukwaa hilo linafahamu hayo yanatokea, lakini wanashindwa kuchukua hatua kudhibiti thabiti licha miongozo yake yenyewe kusema kwamba kuuza ngono ni marufuku. Scholar Kisanga anayo zaidi.
Ni usiku wa manane jijini Nairobi na nipo nafuatilia matangazo ya moja kwa moja kupitia mtandao wa TikTok.
My number is on the bio, guys. Inbox me.
Katika hii wasichana wanapokezana kucheza wakiwa nusu utupu. Kuna watu 450 wanaowatazama kutoka maeneo tofauti duniani. Na kuna mmoja ambaye ndiye anaongoza na anawaelekeza namna ya kucheza huku akitaka watu kuwatumia fedha kwa njia ya kimtandao.
Guys, please elevator maze. Elevator dancer wetu maze.
Hizo ni sauti za kutumiwa zawadi kupitia TikTok kwa njia ya picha ndogo ndogo ama video kama vile maua rozi, kofia za cowboy, ambapo huonekana katika ukurasa wao na baadaye kubadilika.
Inbox.
Thank you so much.
Na katika ukurasa mwingine huu kumemalizika kurushwa kwa matangazo ya moja kwa moja.
Oh.
Wanawake wanasema nitafute faragha ni kutumia picha za utupu. Nimekutana na maudhui kama haya kwenye TikTok usiku, ambapo wanawake wanafanya biashara ya ngono mtandaoni. Ni saa 12 asubuhi. Tupo karibu na eneo la kitongoji duni. Katika maeneo kama haya, inasemekana kwamba watu huwa na haraka sana ya kupata pesa kwa sababu hawana mshahara wowote na wanakaa tu wakibangaiza huku na kule kila siku. Tunakutana na msichana hapa na tunamuita jina la Esther. Sasa ana umri wa miaka 17, lakini anasema aliajiriwa kucheza kwenye TikTok moja kwa moja miaka 2 iliyopita wakati akiwa na umri wa miaka 15 tu.
I sell myself.
Ninajiuza kwenye TikTok.
I dance and
Ninafanya hivyo kwa sababu ndiyo ambapo ninaweza kupata pesa za kujikimu.
when you're dancing live, some people will contact you. I do that because that's where I can to support myself.
Wakati unacheza kwenye hayo matangazo ya moja kwa moja, watu lazima wanakutafuta.
When you're dancing live, some people will contact you.
Lakini pia hutumia jukwaa jingine kushiriki maudhui ya ngono au kupanga kukutana na wanaume ana kwa ana. Anasema mwanaume aliyemwajiri anachukua fedha zote ambazo amekuwa akizipata, lakini pia humshinikiza vile vile kufanya naye ngono.
I told him
Nilimwambia nilikuwa na umri wa miaka 15. Alisema ni sawa na anapenda wasichana wadogo chini ya miaka 18 na anawapa kazi.
and he gives them work.
Mashirika ya misaada wanasema huona kesi zaidi za unyanyasaji wa kijinsia hasa kwa watoto kupitia urushaji wa moja kwa moja wa matangazo ya kimtandao. Daktari Isa Kipera ni kaimu mkurugenzi wa shirika la Child Fund nchini Kenya.
Both locals and foreigners are
Wenyeji na wageni wanawalenga wasichana hawa wadogo, na ni wasichana hawa pia, kwa sababu ya umaskini, wanasukumwa kutafuta fedha kutoka kwa watu kwa kufanya nao ngono au chochote.
and these young girls also, because of poverty, they are driven to look for money from people who offer them sexual whatever, we call it sextortion.
Tunaita utumikishwaji wa kingono.
Lakini miongozo ya TikTok kupiga marufuku uuzaji ama uwekaji wa maudhui ya ngono, na watumiaji wa mtandao huo hutakiwa kuwa na umri wa miaka 18. TikTok hutoa sehemu ya maudhui yake kusimamiwa na kampuni nyingine inayoitwa Teleperformance. Mmoja wa wasimamizi wao wa maudhui alikubali kuzungumza kwa sharti la kuficha utambulisho wake.
TikTok actually knows what's happening in Kenya.
TikTok kwa kweli inajua kinachoendelea nchini Kenya, lakini hawafanyi chochote kuchukua hatua.
Teleperformance managers know what is happening in Kenya, but they're not doing anything to stop it.
Yote ni kwa sababu ni biashara.
It's all about business.
Maudhui ya moja kwa moja ambayo ni ya ngono ni kawaida kuonekana usiku.
Live content that is sexual in nature tends to appear at night.
Nadhani wameanza kufuatilia nyakati za usiku, lakini nadhani wanatakiwa kufuatilia kwa saa 24.
I think they started to cover nighttime, but moderation should never stop. There's also a deficiency of the artificial intelligence.
Pia ni kama akili mnemba ina mapungufu.
The AI is not enough to select content which is pornographic or soliciting sex.
AI haitoshi kuchagua maudhui ambayo ni pornografia au inayohusu biashara ya vifaa vya ngono.
The AI is not enough to select content which is pornographic or soliciting sex.
Lakini hata hivyo, msemaji wa TikTok Amesema katika taarifa yake kwamba hawavumilii kabisa unyanyasaji ama utumikishwaji kingono. Wao hutekeleza sera kali za kiusalama ikiwa ni pamoja na sheria thabiti za maudhui ya moja kwa moja kwa lugha 70 kote duniani ikiwa ni pamoja na Kiswahili.
Naam, ni Skola Kisanga na taarifa hii basi iliyo.